Mambo vipi wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Kipongo Films. Ni channel ambayo inahusika na utafsiriaji vitabu kwa njia ya video, na pia channel yetu inahusika na comedy, bongo flava na habari motomoto zinazofikia hivi punde. Lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini. Na hivi leo nimetembelea mhusika mmojawapo wa tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe ambayo ilitungwa na Edwin Semzaba, na yeye ndo alicheza kama main character ile tamthilia. Na leo nimeona sio mbaya kwa sababu wapenzi watazamaji wengi mlitamani mjue mambo mengi kuhusu yeye, na nikaona leo sio mbaya nimtembelee mtani kwake. Nadhani nimekutana naye hapa bwana mwenyewe ambaye wananchi wanapenda kujua wewe unaitwa nani na familia yako kwa ujumla. Hebu mwambie jina lako kwanza.
Mi naitwa Moja Kipongo,
Ndio.
maarufu kama Ngoswe. Ni baba mwenye mtoto mmoja.
Ndio.
Naishi Mbezi Msakuzi.
Yeah.
Nani nadhani ni hivyo.
Bwana Moja Kipongo. Moja Kipongo.
Yap.
Bwana Moja Kipongo, nadhani katika ile movie yako ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe ambayo iligusa sana wananchi na haswa wanafunzi, hata katika mitaala yao huko syllabus station kwao wanapenda kuitumia kile kitabu. Hivi ulifikiriaje mpaka ukaona utunge ile movie au ucheze ile movie? Yeah.
Ile movie mimi sikuitunga.
Ndio.
Ile movie mimi nime act, nimeitoa kwenye kitabu, nimeileta katika maudhui ya simulizi. Nimetoa fasihi andishi, nimeleta katika fasihi simulizi. Na lengo langu kubwa ilikuwa ni kumwenzi marehemu Semzaba ambaye ni mtunzi mkuu wa kile kitabu.
Ndio.
Lakini pia napo ni kuwarahisishia walimu katika ufundishaji. Lakini tena niliona wanafunzi wamekuwa wazito, sio wanafunzi, ni karibia jamii ya Kitanzania tumekuwa wazito wa kusoma vitabu, tumekuwa wepesi wa kuangalia mitandao ya kijamii, labda video, yani ni teknolojia hii ya sasa imetubadilisha. Tumekuwa tumebobea sana kule kwenye huku kwenye digital kuliko kule kwenye analog.
Ndio bwana K Kipongo. Watu wengi wamekusikiliza tangia mwanzo, umejitambulisha hapa, umeeleweka ulichoongea na swali la kwanza umejibu vizuri, na pia wangependa kujua japo dhamira hata mbili tatu mwe katika hiyo tamthilia yenu. Hebu tuambie hapo.
Nadhani dhamira ya tamthilia yetu ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe ni mapenzi na kazi, alafu ulevi, alafu imani potofu.
Hebu japo ielezea hata dhamira moja tu hiyo ya mapenzi na kazi ambayo mimi nahisi ndo kama ndo iliyoshika sana katika ile tamthilia.
Mapenzi na kazi yalimshindwa Bwana Ngoswe. Yaani alivyofika katika kile kijiji alisahau nini kafuata baada ya kumuona mtoto wa Vengemkeni mito mingi Vengemkeni. Kwa maana dhamira yake yote ya kazi ikawa imeisha, ikawa na macho yake mengi yanamwangalia yule. Kwa mfano kuna siku zaidi ya mazoea kujitikisha vile na kumtisimua Ngoswe, kuna pati ya mwisho ambapo Ngoswe anatoroka na Mazoea. Ngoswe kipindi anatoroka na Mazoea, Mazoea alikuwa amekuja na mfuko wake. Ngoswe alikuwa amejificha kwenye midizi. Mazoea alikuwa amekuja na mfuko wake. Sasa Ngoswe ikamshinda begi ya nyaraka ambayo ni nyepesi kuliko nguo zake za Mazoea. Akaamua achukue begi la Mazoea na kuiacha ile begi ya karatasi za takwimu zile. Lakini mzee, hukunionea mzigo wangu wenye karatasi za takwimu
Karatasi za takwimu ndio wanyama gani hao?
za kuhesabu watu?
Watu gani?
Ndipo pale ilipoonekana kwamba mapenzi na kazi. Sidhani kama utakuwa hujanielewa mtangazaji wangu.
Hebu naomba uweke vizuri hapo kwa sababu imeleta utata kidogo hapo. Ina maana alipoacha nyaraka zake pale Ndio ikawa mapenzi na kazi. Lakini mimi katika movie yenu niliyoangalia ile pale, niona bwana mzee Mito Mingi alichoma zile karatasi.
Mito Mingi alichoma karatasi baada ya Ngoswe kuziacha pale chini na kubeba mfuko wa Mazoea kuondoka nao. Akaenda akakumbuka mbele, lakini mzee Mito Mingi alipotoka nyumbani kwake kutukimbiza, kuwakimbiza Ngoswe na Mazoea, alipowashindwa kipindi anarudi akawa amelikota lile begi akarudi nalo mpaka pale. Ndipo pale tukaona vile vitu vingine kama pale akiongea na wake zake hakuna shaka atarudi wenyewe, na ndipo kweli Ngoswe alirudi pale, wakaombana msamaha, lakini ikashindikanika. Ile sasa ile sijui tuzungumze ilikuwa ndo mila ya upotofu, sijui za mila ya upotofu kwa mzee Mito Mingi, sijui ndo ulevi, hakuelewa kitu. Kwa maana chochote ndicho alichoelezwa yeye hakuelewa, alichokazania yeye ni kuchoma moto zile nyaraka.
Niambie kiufupi japo ni kipande gani ambacho kilikuia ugumu wewe katika kucheza katika ile tamthilia yenu ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe? Kama wewe Ngoswe.
Wala inabidi kwanza nicheke. Bwana mtangazaji, kipande kilichoniwia ugumu ni kile kipande ambacho tulikuwa tukilewa, tulikuwa tukinywa mdafu. Mnazi, tulikuwa tukinywa mnazi na mzee Mito Mingi.
Ndio.
Kikweli kile kipande kiliniwia ugumu. Nilijitahidi kufanya niwezavyo ili niweze kukizi pale kulingana na script yenyewe. Ilikuwa hainiambii chochote isipokuwa script ilikuwa inamchezesha sana Mito Mingi.
Ndio.
Kwa mimi muda mrefu ukiniangalia, kama kweli uliangalia ama kama utaangalia, utanikuta muda mrefu sana nimekuwa nikikaa kimya nikiwa nimesizi tu hivi. Nimesizi, lakini kusizi kwenyewe kule itakiwa nionekane nimelewa. Sasa kulewa ndio ilikuwa shida.
Ya, ina maana hujawahi tumia vitu kama hivyo vilevi na nini na nini.
Sijawahi kutumia vilevi. Sasa hata kutumia tofauti na kuact, kwa sababu ukiwa unatumia unakuwa tayari uko, wanasema yani sijui automatic, sijui sio reality, sijui wenyewe wanasema unajua.
Tayari.
Umeona bwana mtangazaji?
Ndio.
Kwa ile ndo sini ambayo mimi ilinipa tabu. Sidhani kama kuna nyingine labda, ila hiyo ndo sana, kama zingine zipo sio sana.
Bwana Ngoswe, nakuona pale na Mazoea nini? Mazoea pale mlijitahidi yani kufanya uwezavyo. Hebu niambie na Mazoea ilikuwaje pale?
Wapi hapo mzee? Mbona
Katika ile sini ya kisimani ile.
sio kisimani, ile inaitwa ya mtoni.
Mtoni.
Sio mtoni tu, hata baharini.
Baharini. Wenyewe ndio mnapenda kuita hivyo eh.
Unaona?
Niambie.
Umeona bwana? Kile kipande kweli nilikifanya japokuwa kuna muda fulani nilikuwa kidogo natoka nje ya script, kwa maana kawaida, kwa sababu yule ni mwanamke na mimi mwanaume. Kawaida, afu isitoshe naye Mungu amemjalia mzuri.
Mashallah, mashallah. Ehe. Bwana Ngoswe, unavyodhani katika tamthilia yenu ile pale ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, unavyodhani ule ujumbe mlioutoa mule unaendelea kugusa jamii ya sasa hii hapa inayotuzunguka?
Yeah.
Kivipi yani?
Tukizungumzia mapenzi na kazi, kwa maana mapenzi na kazi mpaka leo hivi sasa tunavyoongea, yako maofisi, wako wafanyakazi bado wako hivyo. Baada ya kufanya kazi wanachanganya na mapenzi. Tukiachana na dhamira ya mapenzi na kazi, tunakuja dhamira ya ulevi. Ulevi wapo mpaka sasa hivi watu wanalewa. Tena sasa hivi ubaya zaidi wanalewa hadi watoto wadogo. Japokuwa vilevi vinasema kuanzia miaka 18, lakini wao bado wanalewa mpaka leo. Vitabu vile wamesoma tu, na huenda sasa hivi hawavisomi, ila naamini kwa njia hii ya sasa hivi watasoma, wataelewa. Labda tukija katika dhamira ya shiriki, mambo ya Kiswahili, mila potofu,
Ushirikina.
mpaka leo bado yapo mambo hayo, hayajatoka. Japokuwa kule tulikuwa tunaona kina Makatune Ndo hawaamini mume wake kafa, anakuambia kalogwa huyu bwana, hajakuwa hivi, alikuwa kijana tu, si hivi na hivi. Kashindwa hata kumpeleka hospitali kwa sababu ya shiriki. Sio miaka 86 mpaka leo hii bado ipo hivyo vitu. Watu wanaamini ushirikina. Ndo hayo mtangazaji.
Ni kweli, na hem, tusipende kuchukua muda mwingi sana kwa sababu bado upo na bado unaendelea kutoa vigongo zaidi ya vigongo zaidi ya hichi hapa nadhani. Hem, niambie plani yako ya sasa inakujaje huko mbele?
Plani yangu ni kufanya vitabu kwa njia ya video, na sasa hivi najiandaa kufanya orodha ambapo tayari script nishawagea wahusika. Sasa hivi wanaipitia. Hivyo soon tutaingia location kufanya mambo yetu.
Je, unavyodhani malengo yako yatatimia katika hii njia ya vitabu na video au kwa ukiangalia na hao wengine wanaoact movie zao hizi za kawaida tu hizi ambazo sio za vitabu na video?
Kiukweli nahisi malengo yatafika endapo nitapata ushirikiano na baadhi ya Watanzania wenzangu au Watanzania wote wakinipa support, malengo yatafika. Lakini kama watakuwa wananifinya, yani wananimaliza kabisa, basi sidhani kama nitafika, maana siwezi kufika pasipokuwa na wao.
Ni kweli, ni kweli. Na je, ile kauli ya kusema sanaa imekufa baada ya Kanumba kufa, wewe unaichukuliaje? Au wewe ndo unadhani utakuwa mkombozi wa hiyo sanaa kwa sababu umekuja na njia nyingine mpya?
I say inabidi kwanza nikubali kwanza ukweli, yani bila unafiki, kwamba Chazi aliondoka kweli na sanaa yake, na mpaka leo mimi sikupataga msanii wa Tanzania kupitia Bongo Movie nimtizame nikajifunza kitu, hakuna.
Ndio.
Lakini sasa hivi tupo katika kutafuta nani anaweza akasimamia nafasi ile ya Chazi ama akawa zaidi ya pale. Sasa huenda mmoja wapo nikawa mimi, sijui.
Bwana Ngoswe. Huwezi jua ya Mungu mengi, wanasemaga ya Mungu mengi. Unaweza ukawa ndo the first one ukaipandisha Tanzania yetu mbele tena kimataifa kama alivyofanya marehemu Kanumba. Nadhani pengo lake ilikuwa ni kubwa sana, nadhani bado inaendelea kuwatesa sana waigizaji nyie. Hem, niambie japo kwa ufupi, kwa saizi wewe hapa katika maisha yako hapa, jamii yako inakuchukuliaje? Jamii yako inakuzunguka hapa inakuchukuliaje?
Yani
Kwa maana mastaa wengi wakishatoka, yani mtaani kwao wanakuwa wajioneshi, wanakuwa washiriki katika mambo ya maendeleo. Niambie wewe kwa upande wako ikoje?
kiukweli mimi bado niko vile vile na ni vigumu sana kubadilika kwa sababu sina asili hiyo ya kubadilika. Kwa maana mimi bado wananichukulia vile vile kama mwanzo nilipokuwa naitwa Juma mpaka leo naitwa Moja. Wananichukulia vile vile, sina utofauti. Labda mtangazaji wewe ushawahi kuniona sehemu na utofauti.
Hebu niambie bwana, hilo jina lako la Moja imekuwaje mpaka ukaitwa Moja?
Mimi baba na mama waliniita Juma.
Ndio.
Waliponizaa wakaniteua niitwe Juma. Wakanisomesha primary la kwanza mpaka la saba.
Wapi, shule gani hiyo?
Nilisoma shule ya msingi Mwaya, iko Mang'ula hiyo Morogoro. Nikaja nikarudia darasa la sita. Lakini yote nikawa na feli. Na katika mambo yangu mimi zamani nilikuwa naimba, napenda sana kuimba, nilikuwa najiita J2. Baada ya Juma nilikuwa najiita J2. Umeona eh? Lakini sasa nikawa nimemuuliza mzee wangu ili jina la Juma ilikuwaje? Yeye akaniambia kwamba Juma ni kaka yake ambaye alimlea babangu mimi.
Ndio.
Kwa hiyo baba aliponizaa mimi akaona jina la kaka yake lisipotee,
Akakupa wewe Juma.
akanipa mimi Juma. Lakini nyuma bado baba ana mdogo wake. Baada ya kuzaliwa yeye mdogo wake ni wa mwisho katika kitumbo la mama yao. Yeye ndio anaitwa Mhoja.
Mhoja.
Mhoja sasa wanamuita Moja kama mimi ninavyojiita Moja.
Kwa hiyo ndio ulichukua ile jina na ukajipa wewe moja.
Lakini na kwa nini nimechukua lile jina? Kwa sababu yule niliona naendana naye. Yeye yule alikuwa mpiga ngoma, sisi wazazi wangu alikulia Upogoloni. Kwa maana alikuwa mpiga sangula, ni goma kubwa lile.
Na kijiji.
Alikuwa analipiga yeye ile goma. Sasa mwisho wa siku mzee wangu akaniambia, unajua maji siku zote hufuata mkondo, unajua wewe sanaa umeitoa wapi? Nikamwambia mzee, kama maji hufuata mkondo, lakini mimi siku nitakuja kutengeneza mkondo, nitachimba, najua ni shida, lakini niko tayari nikapambana, nikapoteza nguvu ili niweze kutengeneza mkondo ili wengine wapite kiurahisi. Lakini nikaona Moja ndiyo mimi, kwa sababu yeye ni msanii. Kwa hiyo nikachukua jina la Moja nikajipa mimi, kwa kuona lile ndio jina ambalo nilipaswa nipewe mimi, sio hili la kaka yake bali la mdogo wake. Kwa hiyo jina la Moja alipo katika ukoo wetu.
Je, ukiachana na hii tamthilia ya Penzi Kitovu cha Uzembe, je, ushaifanya movie nyingine ukiachana na hii?
Ya, nilifanya nyingi tu, nyingi.
Kama zipi?
Nilifanya Love is Poison, ndio movie yangu ya kwanza kufanya.
Love is Poison.
Lakini haikubahatika kuingia sokoni. Alafu nikaja nikafanya The House of Pain,
Na hiyo haikuingia sokoni nayo?
ambapo nilifanya na Bimwenda pamoja na Bambucha. Hii iliingia sokoni lakini ilifeli kulingana ni sikujua kilitokea nini, sijui waandaaji, si unajua production nazo. Mtu anasema anajua kumbe hajui wala nini. Mwisho wa siku anaharibu pesa za watu nyingi. Akanitoa kabisa, nikakosa kuaminifu tena, sikuaminiwa tena kwa sababu nilidhaminiwa na watu. Walitoa hela zao nyingi wakitegemea wananisapoti mtu najitambua. Mwisho wa siku nikaonekana sijitambui. Hawakunisusa bali niliwakimbia mimi mwenyewe.
Kwa ile
Yani kwa yale maovu yangu ambayo nilifanya mwenyewe nikajishtukia, kwa sababu tuli invest pesa hapo hamna kiasi pesa ilorudi zaidi ya hasara. Mwisho wa siku nikaonekana mimi nakula hela.
Kwa hiyo ukiachana na hiyo House of Pain, hamna nyingine tena uliyofanya zaidi?
Baada hiyo nikaja nikafanya Balobina ambayo tulizungumzia uwizi wa mabodaboda. Napo tuliuza baadhi ya maeneo. Alafu nikaja nikafanya Kisabinamu. Nikafanya Kisabinamu, ile ndo iliyosababisha niweze kufanya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Yaani ile ndo ilikuwa sinema yangu ya mwisho kwamba kama mimi, isipokuwa zipo za washikaji zangu wengine nje ambazo wananichukua nafanya, sijui kama zinatoka, sijui nini, mimi ila sijawahi kuziona zikitoka.
Bwana Ngoswe, ukiachana na hiyo, je, ungependa vipi, yani ungependa kuambia nini wananchi wanaokutazama sasa hivi katika kipindi chetu cha channel yetu ya Kipongo Films? Ungependa kuambia nini ili uweze kusapotika katika kazi yako mbele?
Cha kwanza napenda kuambia kwamba wapende kwanza nyumbani. Wapende nyumbani. Unajua sisi hatuwezi kufanya vizuri pasipo kukosolewa. Yaani wasiseme Watanzania wafanyi bwana wawezi. Alafu ukimwambia wawezi, ukimwambia taja filamu ambayo unaiona mbovu, yeye haijui. Yaani ana claim tu kwamba sisi hatujui. Lakini mimi naamini kuna watu wafanya vitu vizuri, vizuri zaidi. Hata mwenyewe naona da kweli Tanzania sasa hivi tunapambana. Lakini mtu hatizami, yeye anasema tu hatuwezi. Tizama, angalia wapi tumekosea ili uweze kutujenga, kwa maana wewe usipoangalia makosa yetu sisi hatuwezi kujua. Utabaki Tanzania si hatuwezi filamu si na nini si nani, lakini mimi hilo swala siliamini.
Wasanii chipukizi ambao wanakuja sasa hivi katika tasnia yenu ya filamu.
Nachopenda kuambia mimi wasanii chipukizi kwamba wamezoea ama tulizoea kucheza muongozo. Hicho ndo kitu ambacho kinasababisha sisi filamu zetu zionekane mbovu, kwa sababu umeona bwana, sini ana katika stori yake na sini 50 akwambia ziko kichwani, lakini kila siku kila muda mnaposhuti anaizalisha sini nyingine, alafu na akiongea yani maneno yanakuwa nayo mengi. Sasa vile unakuta hata wazungu hawana vitu vile. Ndio maana hata translate ya wazungu wenzetu pale unakuta rahisi pale chini pale. Na labda mambo unakuta kabisa labda good morning, unaona kabisa pale shikamoo, unaona good morning.
Lakini sisi hatuwezi, tunaunganisha. Ilikuwa hivi sio nini, maneno mengi. Tunatoka, tunakuwa hatuwezi kufanya kitu kizuri chenye mvuto. Kwa hiyo nachowasihi mimi wazingatie script. Script ndio kila kitu, hakuna story inayokaa kwenye kichwa.
Kwa kumalizia, hebu ongea japo maneno machache tu kwa watazamaji wanaokutazama sasa hivi.
Kwanza napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kutoka moyoni kwangu. Nawapenda na wajali. Asanteni.
Ya, nadhani nimemsikia mwenyewe mhusika mkuu wa Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe, na karibuni tutakuja kumuona Mazoea Mzee Mito Mingi. Nadhani wote mnatamani muwajue hao watu walicheza vipi husika wao katika ile tamthilia yao. Wote wanakuja, au sio? Bila kusahau kusubscribe channel yetu hapo chini, alama ya kengele, ili uendelee kupata new updates mbalimbali, au sio? Mlikuwa nami Adrian au Mr. Unique, babako, jishikilie wewe.